Yes, bado ushindi ni ule ule kupitia madhabahu ya Yesu. Bado kamati inazidi kudili na wanajamii kila itwapo leo, na leo ni siku nyingine tena. Hii ni sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori Nko Sniper, baba lao kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ndiye mwenyekiti wa kamati hii ya maadili. Ebana, utajiri mzuri ni ule utajiri ambao unawajali na kuwasaidia wale wote ambao wana uhitaji wa kusaidiwa, yaani wajane, yatima, wasiojiweza, wagonjwa na wengineo wengi ambao unaamini kabisa kwamba kupitia utajiri wako unaweza kuwasaidia kitu chochote ama kuwavuta mkono na kuwasongesha mbele. Lakini kama una utajiri na haufanyi hivyo, ndugu yangu, huo sio utajiri. Hayo ni mambo mengine mengi ambayo hayana maana kwenye jamii wala ufalme wa Mungu. Hii imekaaje mwenyekiti? Karibu sana kwenye hili.
Kueleza kitu ambacho ni cha ukweli.
Amen.
Mwenye kukupa nguvu za kupata utajiri ni Mwenyezi Mungu.
Yes. Amen.
Mithali anasema mheshimu Mungu kwa mali zako.
Zako. Yes.
Mungu heshima yake haipimwi kwa mdomo.
Amen.
Bwana asifiwe, mimi ni Mkristo, nimeokoka. Hasa Mungu hakujui.
Amen.
Anataka apime uchaji wako kwa matoleo yako, mali zako.
Amen. Amina.
Unawezaje hivi? Ukifika mbele za watu unasemaje? Mimi na masters ndo imenifanya nimekuwa na maisha haya.
Amen. Yes.
Mimi ni mfanyabiashara maalum sana mwenye kipaji, ndo maana nimekuwa tajiri hivi. Unampa nani utukufu katika hicho unachokifanya? Na hiyo sio sifa, kwa sababu kujilimbikizia mali na kujiona fahari mbele za watu, huo ni umaskini mbaya kuliko yule maskini asiye na kitu.
Amen. Amen. Amina.
Utajiri wako ukituambia kwa maneno nina hiki na hiki na hiki na hiki, haitusaidii.
Amen.
Hivyo vitu vinaisaidiaje jamii inayokuzunguka ulivyo navyo?
Yes. Amen.
Maskini ni wengi, unagusaje maisha yao?
Amina. Amen. Yes.
Kati ya matajiri ambao waliofanikiwa sana ukiwasoma wa nje au wakubwa mabilionea, wanakueleza ukiwa kijana ndio wakati wa kutumia nguvu zako kutafuta.
Amen. Amina. Amen.
Ukishafika level fulani, miaka 40, 45, usihangaike tena kukimbizana.
Yes. Amen.
Inua vijana, ndio wanaoweza kuinua utajiri wako.
Amen.
Kwamba ukiwekeza kwa vijana ambao bado wana nguvu, ndio ambao wana uwezo wa kukimbizana na utajiri wako ukaendelea kuwa juu na kuzaliana.
Amen. Yes.
Lakini ukisimama peke yako, kuna wakati nguvu zinakuishia, na jinsi unavyotanuka huwezi kufika kila mahali.
Amen. Amina.
Lazima uwe na watu uliowainua, unawasaidia, wanapata mshahara, wanalea familia zao, wanasomesha, wanaishi.
Amen.
Yaani wewe ukisimama mahali kwa sababu umetengeneza ajira zinazogusa maisha ya watu wengi, wewe utajiri wako una maana sana, kwa sababu unasaidia maisha ya watu wengi.
Amen. Amen.
Na kile unachokipata, kuna wale maskini ambao ni maskini wa fikra, akielimishwa ana uwezo wa kuwa tajiri.
Amen. Amen.
Kuna wale ambao ni maskini wa fikra anazo, lakini amekosa mtaji.
Amina. Amen.
Akipata mtaji anaweza kuinuka.
Amina.
Kuna wale maskini ambao ni wa kukosa viungo, ambao wanahitaji kusaidiwa.
Amen. Amina.
Kula kwao ni lazima wasaidiwe, kuvaa kwao ni lazima wasaidiwe.
Amen.
Hawa makundi yote lazima ujue jinsi ya kuyagusa.
Amina.
Kuna wajane, kuna yatima, kuna walemavu ambao hawawezi, mikono kalemaa, miguu kalemaa, hata kuongea kwenyewe kalemazwa.
Yes. Amen. Amina.
Unamsaidiaje mtu wa namna hii?
Yes.
Wewe unafikiri vile Mungu amemkusudia awepo bahati mbaya? Ni kipimo cha mtu kwenye maisha yako.
Amen. Amina. Amen.
Kuna watu ambao hata ndugu zao wenyewe waliozaliwa nao hawataki kuwasaidia.
Amina.
Wengine hata watoto wa ndugu zao hawataki kuwasaidia.
Amen.
We ni mchawi tu, kwa sababu kama unashindwa kuinua damu yako, ukoo wako, ni nani ambaye utamuinua kwenye maisha yako?
Yes. Amen.
Ni Mungu asiyeonekana. Mungu, nashukuru Mungu, nina hama, nina V8. Unayo, inatusaidia nini lift ya utupaji?
Hapo.